Tuangazie sasa taarifa zaidi kutoka baadhi ya kaunti na Richard Ohallo.
Ya Ngai mwalimu usu.
Familia moja eneo la Kisiani, kaunti ya Kitui, inalilia haki baada ya mvulana mwenye miaka 11 wa darasa la 5 kuchapwa viboko mpaka kuvunjwa mkono na mmoja wa walimu wake kabla ya shule kufungwa. Yasemekana kijana huyo kwa jina ya Mutua aligusa gari la mwalimu wake Priscilla kabla ya mwalimu kugundua na kumtaka wapatane afisini alikochapwa mpaka kuvunjwa mkono. Hata baada ya mamake mvulana huyo Grace Dalgas kuripoti kisa hicho katika kituo cha polisi cha Mzambani na afisa wa TSC eneo hilo, mwanawe bado hajapata haki.
Waliumiza mtoto na hawakumpeleka hospitali. Mimi ndio nilishughulika kila kitu. Hii kesi niliripoti kwa Nzambani Police Station, hawakunisaidia. Kutoka hapo nikaenda Nzambani Sub County, sikusaidika. Nikatoka hapo tena nikaenda kwa County Director TSC Kitui, sikusaidika.
Tukielekea Isiolo, polisi katika kaunti hilo wameimarisha usalama kufuatia mashambulizi la kisa lililotokea wikendi iliyopita eneo la kampi ya samaki katika mpaka wa Garissa na Isiolo na kusababisha vifo vya watu watano na nyumba kuchomwa. Kamishna wa polisi eneo hilo Haman Shambi amelaani tukio hilo na kuwataka wakaazi wasaidie polisi kuwatambua magaidi eneo hilo.
Lakini hii inafuata kama ni mambo ya kulipizana kisasi, na inaonekana na kudhihirika kwamba ni kwamba kuna bunduki nyingi sana haramu baina ya wananchi, na kwamba ni kama kuna watu wamejiform kama militia ama kundi la kuchunga watu, na inakaa wananchi ama moja kwa moja au kwa kunyamaza, ni kama wanaunga mkono mambo kama haya. Ile haya maneno vile nimesema, na tunafanya uchunguzi wa kina kuhakikisha kwamba hawa ambao walihusika na mambo kama haya wanachukuliwa hatua. Mimi langu ni kuomba wananchi wawe na subira na watulie, serikali ikifanya kazi yake, na ile watatusaidia nayo ni kutoa habari tuweze kushika hawa majangili ambao walifanya mambo kama haya. Kwenda kuua watu wenye umri mkubwa wa zaidi ya miaka 60, 70, 80, wengine hata wakuwa wajawazito, ni kitu mbaya sana.
Nao wakazi wa Baragoi maeneo ya eneo bunge la Samburu Kaskazini, kaunti ya Samburu, wamelazimika kuwa manyumbani mwao kabla ya saa 12 usiku baada ya Wizara ya Usalama kuweka kafyu inayoanza saa 12 usiku mpaka saa 12 asubuhi. Kulingana na mratibu wa usalama eneo la Bonde la Ufa, George Natembeya, hili litasaidia katika kuimarisha usalama na kuhakikisha polisi wamechukua silaha zinazomilikiwa na wakaazi na magaidi wanaotishia usalama eneo hilo. Kampuni ya umeme ya Kenya Power tawi la Nyandarua limelalamika uongezeko wa uunganishaji wa umeme kinyume cha sheria kwa kaunti hiyo. Meneja wa biashara wa kampuni hiyo kaunti ya Nyandarua, Simon Muturi, asema kampuni yapoteza mamilioni ya pesa kutokana na uovu huo, huku akionya wote wanaoendeleza shughuli hiyo kinyume cha sheria.
We want to ensure that we flush out all these illegal installations that are unsafe because they are not following our standards, they are unsafe to the users, they are unsafe to the criminals who are encroaching onto our lines and the general public. These activities, illegal activities, also overload our electrical distribution lines, and they are compromising on the quality of supply that we give to our customers.
Uhaba wa maji umewakumba wakazi wa Lodwar katika kaunti ya Turkana na kuwasababisha kutembea mwendo mrefu ili kutafuta bidhaa hiyo muhimu kutoka mito ya Turkwel na Kawalase. Tatizo hilo limetokea baada ya kampuni ya maji mjini humo kufeli kulipa deni la shilingi milioni 11 kwa kampuni ya umeme ya Kenya Power na kusababisha Kenya Power kusitisha shughuli za umeme wa kupiga maji. Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Turkana ikiongozwa na naibu wa gavana Peter imeahidi kulipa deni hilo kwa angalau kiasi kidogo cha shilingi milioni 5.4 kabla ya mwezi Juni ili kurejesha huduma za maji. Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Richard Ohallo.